Movie inaanzia msituni mida fulani ya usiku mwingi. Tunaona kuna vijana wamekula magoti wanaogopa kishenzi. Mmoja akageuka nyuma, lakini kuhani akamwambia angalia mbele. Kinaendelea nini hapa? Akaanza kumzungushia chungu kichwani mmoja wao, kisha akamkata nyuma ya shingo akachukua damu yake, akamwambia atamke maneno fulani. Chapu mno mchizi akaanza kula kiapo cha kukaa kimya na kuwa mtiifu. Mimi Joshua Elias naapa kwa uhai wangu, damu na nyama kwa bosi wangu mpaka siku atakayoamua kuniachia. Wote wakaweka maisha yao rehani kwa ajili ya bosi wao, mmoja baada ya mwingine. Alafu bosi wao sasa akatoka nje ya gari akiwa kavaa kinyago cha nyani, akatembea kumwelekea kuhani. Kuhani akamwambia kwamba tayari wote wamekula kiapo. Mchizi alivyowasogelea wote wakainamisha vichwa chini, hawapaswi hata kumuona. Kuhani akampatia bosi damu za vijana wote, na uwezi amini mchizi akazinywa, kisha akamrudishia chungu kuhani. Na wakaribisha nyote hapa Lagos. Akaangalia juu kisha akapiga kunga, nyie wote ni mali yangu. Kisha kuna washikaji wanasikika wanaimba, Babigo umwaiti aegbewe ruge rube rude efe ebiose rude babigo babigo umwaiti aegbewe ruge rube rude efe ebiose rude babigo. Sasa huyu ndo mchizi ambaye tutakuwa naye. Jina lake anaitwa Efemini Edowo. Mida hii ya usiku kabeba begi ndani lina laptop. Anatupa stori yake kwamba anamchukia sana baba yake kwa kuwa maskini. Lakini licha ya umaskini waliokuwa nao, mchizi anasema aliweza kufaulu daraja la kwanza kabisa kwenye masomo yake ya computer programming. Lakini hajaenda popote, ndo kwanza yuko mtaani anatafuta free wifi ili afanye kazi. Mchizi anasema yuko tayari kufanya kila kitu ili mradi tu binti yake Ivy asiishie kuwa kama yeye. Anataka kumpatia kila kitu ambacho binti yake atahitaji. Basi bana, Efe akafika alikokuwa anakwenda. Alishampanga mlinzi na huyu mlinzi ndo aga anampatia password ya wifi na sehemu kabisa ya kukaa kwa ajili ya kufanyia kazi. Mchizi kuna app anaitengeneza na labda siku moja ataiuza na abadilishe maisha yake kwa kiasi kikubwa. Hilo ndo lengo lake kuu. Lakini leo hakuweza hata kufanya kazi, akaishia kulala tu. Kesho yake tunamuona anapambana kupata siti kwenye gari, akafanikiwa kuingia na akafika kazini. Akabadili nguo, akavaa uniform chapchap. Mchizi ni waiter kwenye restaurant moja hivi hapa mjini. Lakini pia alikuwa anajitahidi sana kumwelezea meneja wake kuhusu app anayoitengeneza, labda anaweza kumsaidia kulifikisha wazo kwa bosi huko juu. App inaweza kuwasaidia watu kuoda chakula kutoka kwenye restaurant yao kupitia online. Meneja hakutaka kabisa kumwelewa. Aisefe, kama utotoa hiyo laptop yako usoni mwangu nitaibamiza ukutani. Efe akaendelea kuomba, okay, sikiliza basi, niazime na 50,000 nitakurudishia mwishoni mwa huu mwezi. Mchizi akasema kabisa kwamba kama akishindwa kulipia basi wao wanamkata na 5,000 kila mwezi kwenye mshahara wake mpaka hela itimie. Efe anahitaji sana hii pesa kwa ajili ya mazishi ya mama yake. Meneja akamuuliza, we ni mcheza kamari au? Bado tunakudai mshahara wa miezi 6 pamoja na mikopo uliyokopa hapo awali. Meneja akamwambia Efe kwamba inabidi aende kufanyiwa maombi, maana inaonekana kabisa Mungu.